Nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Huu ni wimbo tumezoea kuimba huu. Amen. Toka hapa kwenda mbingu ni safari nzima, wacha nikutumikie, nifanane nawe. E, nifanane, nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Mapendezi ya dunia siyatamani tena, nimeacha vyote Baba, nifanane nawe. Kweli nifanane, nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Oh, nifanane, nifanane nawe, nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Shalom. God bless you. Kanata alikuwa ananiuliza kwa nini unacheka chekaga mchungaji wakati unahubiri? Sasa mimi naweza nashindwa bwana. Nashindwa kutokucheka, yani sijui kwa nini, lakini it's somehow hard to explain it. God bless you. Welcome, my dear brothers and sisters in Jesus. I welcome you once more in our program. Tunaendelea na somo letu la Kimo cha Mtu Mkamilifu. Na leo tunaona sasa utauwa. Haleluya. Utauwa ndilo ambalo tutajifunza leo. Utauwa katika lugha ya Kifaransa inaitwa la piete, na katika lugha ya Kiingereza inaitwa godliness. Godliness, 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 godliness. Katika lugha ya Kiingereza ni godliness, katika lugha ya Kifaransa la piete, katika lugha ya Kiswahili utauwa. Utauwa ni nini? Qu'est-ce que la piete? What is godliness? Nimeona ya kwamba katika somo hili ambalo ni somo nzuri sana, my God. Sababu katika utauwa tunafanyika kuwa Mungu. Hallelujah. Glory to God. I'm very happy. Sasa nikaona ya kwamba siwezi kuanza kuwafundisha godliness, godliness na kabla sijawaambia utofauti katika haya maneno, sababu mnaweza mka confuse, na bila shaka wengi wamefanya hiyo confusion, wengi wameconfuse, wameshindwa kutofautisha godliness, holiness and righteousness. Sasa haya mambo matatu, haya maneno matatu ni maneno matatu tofauti kabisa. Amen. Lakini sisi katika kitabu chetu cha kila siku, yani waraka wa pili wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, tupasome jamani. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza, tukianza kwenye mstari wake wa 6. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Voila, utauwa. Ukisoma katika lugha ya Kiingereza watakwambia godliness, godliness, godliness. Na utauwa ni nini? Nikasema siwezi nikaanze kuwaambia utauwa ni nini kabla sijawaambia tofauti iliyoko katika maneno haya matatu, na ni hapo itakusaidia kwa haraka kabisa bila kuponda muda kujua utauwa ni nini. Kuna jambo la kwanza ambalo ni godliness au godliness, godliness, na kuna jambo la pili ambalo ni holiness, na kuna jambo la tatu ambalo ni righteousness. Haya maneno matatu ni maneno matatu tofauti sana. Nataka niwaeleze haya maneno. Amen. Naomba unisikilize vizuri sana.
Kuna swali linakuja kuja akilini mwangu, hebu wacha kwanza nilijibu kabla sijaanza kueleza. Hili swali limeshajirudilia sana, nikaona nilijibu. Hili swali ni maswali mawili sawa, ambalo watoto wa baba wanauliza uliza. Huyu mtu ameshinda akiuliza, je, mtu anaweza kabisa akapate Roho Mtakatifu na yeye hajabatizwa? Je, kwa nini sasa inawezekanaje hiyo mtu kupata Roho Mtakatifu na yeye hajabatizwa? Jibu iko hivi. Je, mtu anaweza kumpokea Roho Mtakatifu na hajabatizwa? Jibu liko hivi. Listen. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sitasoma sababu ya muda, ila nitaeleza. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanza mstari wake wa kwanza, inaongea kuhusu habari za Kornelio. Kornelio alikuwa mkuu wa kikosi cha jeshi kilichoitwa Italia. Huyu Kornelio, kitabu cha Matendo ya Mitume ndio nimesema, Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, sura yake ya 10, uanze tu kwenye mstari wa kwanza. Sijui nimesema muda wangu ni mdogo na somo langu sio hilo, kwa hiyo nafikiri sitasoma. Utaanza sikia nakwambia, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Huyu Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu. Huyu Kornelio alikuwa ni mtu mzuri na alikuwa ni akida wa askari jeshi. Amen. Ndio maana naambia rafiki zangu mashahidi wa Yehova ya kwamba imani lenu kusema ya kwamba askari jeshi hawezi kuwa Mkristo, nafikiri mmedanganyika hapo. Hiyo sio halali. Ukisoma katika Biblia, askari jeshi wengi sana ambao wameokoka na ambao wamekuwa Wakristo, wengi sana askari jeshi katika Biblia, katika maandiko matakatifu, ambao walikuwa askari jeshi. Na hapa tumeanza moja kwa moja na ndugu yetu Kornelio ambaye pia alikuwa askari jeshi. Huyu Kornelio alikuwa anaomba sana. I love the man of prayer. I love the prayer warrior. Kornelio alikuwa anaomba na kutoa sadaka. Maombi lazima yaambatane na sadaka. Ukiona unaombea jambo, unaombea jambo halipati jibu, unaombea jambo, unaombea jambo, Mungu azungumze na wewe, chukua sadaka, toa. Unaomba, unaomba, Mungu ajibu, chukua tena sadaka, toa. Unaambia, unasema rohoni, Mungu natoa hii sadaka kwa hitaji langu fulani. My God. Na utaona kile ambacho Mungu atakachofanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya Kornelio. Katika kuomba kwake kwingi, ndugu yangu Kornelio, siku moja ilikuwa mida ya saa 9. Kornelio anakaa mida ya saa 9. Kumbuka saa 9 ni saa za kipekee sana katika ulimwengu wa kiroho. Saa 9 kwa Kifaransa ni 15 heures. Hizi sio saa za mzaha. Saa 9 sio saa za mzaha. Sawa? Saa 9 sio saa za mzaha. Saa 9 sio saa za mzaha. Angalisho na saa 9. Saa 9, saa 6, saa 3. Hizo ndo saa za maombi. Nafikiri wana maombi wote wanafahamu hizo saa. Saa 9, saa 6, saa 3 ndo saa za maombi. Sasa kumbuka hata wamitume walikuwa wanaenda hekaluni walipokutana na ule kipofu ilikuwa pia saa 9. Okay, achana na mambo ya saa za maombi. Hebu turudi kwenye somo letu. Sasa huyu Kornelio ilipofika siku moja alikuwa anaomba sana, yeye pamoja na familia yake yote. Siku moja akaona malaika. Wow, the angel of the Lord. Na ndio maana hivi niko ninapanga nianze kuwafundisha habari za malaika. Sababu wengi tumebezi tu kwenye Roho Mtakatifu, tukasaulika kwamba malaika na yeye ana kazi. Malaika ni kiumbe cha kipekee, na Mungu kwa kujibu maombi yetu mara nyingi hutumia malaika. Kornelio alipoomba, malaika ndiye aliyekuja kujibu maombi yake. Petro alipokuwa gerezani, wanafunzi wakiwa wanaomba kanisa mzima, malaika ndiye aliyekwenda kumtoa Petro gerezani. Danieli alipoomba, malaika ndiye aliyetumwa kujibu maombi ya Danieli. Sema amen. Na wengine wote ambao utaona katika maandiko walioomba, malaika ndio waliotumwa. Inapaswa Wakristo wafahamu habari za malaika, sababu Mungu anajibu maombi yetu kupitia malaika. Na wengi wamekuwa ignorant about angels, wakati unapaswa kabisa ufahamu vizuri kuhusu habari za malaika na jinsi gani ya kuwa in contact with angels na jinsi gani ya kuwafanya wawe rafiki zako, sababu malaika ni roho ambazo zimetumwa na Mungu kwa ajili ya kutendea kanisa kazi. Ndio maana kila Mkristo yuko na malaika. Mimi nina wakwangu, I know them and they know me. They are with me everywhere.
Hata hapa hivi wako na mimi. Mungu akiruhusu tu unaweza ukaona hata kwenye kamera. Okay, na si mimi tu, hata wewe pia una wakwako. Kwa hiyo kila Mkristo ana wamalaika wanaomlinda. Sasa sisi wahubiri tuko na wingi sana. Sisi wahubiri tuna wamalaika walinzi, sisi wahubiri tuna wamalaika wanaohusika na neno, sisi wahubiri tuna wamalaika wanaohusika na uponyaji. Yaani unakuta ninazungukwa na kikosi. Amen. Nikianza mambo ya neno, yuko pale anakuja wa neno, ananifunulia mambo ya neno. Nikianza mambo ya uponyaji, wa uponyaji anakuja na kuwekea mkono tu unapona. Nikianza mambo, nikilala tu, wa ulinzi yuko pale ananilinda. Ndio maana sisi tuna wamalaika wengi sana kuliko watu wa kawaida. Yaani kama kadri gisi watu walivyo na grade tofauti katika ulimwengu wa kiroho, na ndivyo gisi gani Mungu anawapa wamalaika wengi. Sasa siongee habari za malaika leo, ila Kornelio akaona malaika amekuja. Malaika alipokuja akaambia Kornelio, Kornelio, tuma wa vijana wako watatu waende katika nyumba ya mtu fulani, watakuta mtu pale anaitwa Petro. Waambie yule Petro kwamba aje kwako, ana neno atakalokuambia. Mungu amesikia maombi yako na sadaka zako, Kornelio. Kornelio alishituka alipoona malaika. Wow, aliona mwangaza. My friend, katika mwenendo wote wa kanisa, malaika wamekuwa wakitokea watumishi wa Mungu. Malaika wamekuwa wakiongea na watumishi wa Mungu. Malaika wamekuwa wakizungumza na watumishi wa Mungu. Malaika ni rafiki zetu. Malaika ni wajoli wenzetu. Malaika ni wafanyakazi wenzetu. We have to love angels. We have to be with them as our best friends because they are always sent from God to save us. Ndo maana sisi tuna thamani kuliko wao. Sijui wako hapa hivi wanaona ninajitapa kidogo. Tuko na thamani kuliko nyinyi malaika. Sisi ni wana wa Mungu, nyinyi ni wafanyakazi wa Mungu. Kwa hiyo tuna tofauti kidogo hapo. Sisi ni masihi wadogo, sisi ni miungu wadogo, nyinyi ni wafanyakazi wetu. Kwa hiyo sisi tuna nguvu, sisi tuna thamani kubwa mbele za Baba kuliko nyinyi malaika ambao daima mko na sisi. Kwa hiyo nimetaka tu kuwaonyesha ya kwamba watoto wa Baba lazima tujue habari za malaika pia. Natamani Mungu anijalie nipate muda ili nije niwafunze kuhusu habari za malaika, sababu wengi mnakutana na malaika bila kujua. Wengi malaika wanaongea na nyinyi bila kujua. Wengi malaika wanatafuta wawatumie message, lakini hamfahamu jinsi gani ya kuipokea. Wengi sana ambao ni Wakristo wako busy na mambo mengine, na huku malaika anamsumbua, "Hey, hey, hey, I wanna talk to you my bro, can you please listen to me?" Lakini yeye hajali, hajui hata kama malaika anataka aongee na yeye. My God, I will give you even some signs. Takupa hata ishara ambazo inaonyesha kwamba an angel wants to talk to you. Amen. Sasa Kornelio alipoona malaika, malaika akamwambia Kornelio, nenda tuma watu waende katika nyumba ya mtu fulani. Sikiliza hapa, malaika alimwambia Kornelio hivi. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumba na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Wakaenda Yafa kumuita nani? Simoni aitwaye Petro. Napenda sana malaika. Kila wakati malaika wanapoleta ujumbe wa mtumishi wa Mungu kwa mtu mwingine, uwaga wanawita ule mtumishi wa Mungu kwa jina lake. Kuna mtoto wangu mmoja ambaye malaika alimjia akamwambia jina langu, akamwambia Langi Stany. Niliposikia hivyo akamwambia, baba, nimesikia malaika amenitajia jina lako. Nikasema my God. Ndivyo gisi walivyofanya pia kwa Kornelio hivyo, waliambia Kornelio Simoni Petro. Ule malaika naye akamwambia Langi Stany. I love that. I love how angels works. The same. They speak your name. Kwa hiyo don't expect your title to the angel. Usifikiri angels watakuja wanaosema Archbishop Langi Stany. Hapana. Watasema tu Langi Stany. Ndivyo gisi waga wanasema daima. Hata wale malaika waliomtuma Sauli kwa Anania walisema nenda, kuna mtu atakayekuombea anaitwa Anania. They always say the name directly. Ndio maana Mungu akitaka kuongea na wewe ataongea na wewe kinaga ubaga. Kwa hiyo wale watumishi wa Kornelio wakaenda Wakati Petro anakuwa na yeye katika maombi saa 6 sasa, nafikiri mnajua ono aliloona Petro. Ema, kuna wanyama, Mungu anamwambia kula wanyama, Petro anakataa. Oh, ni najisi, mimi siwezi kula kitu najisi. Wale watumishi wa Kornelio walipofika wakamweleza Petro, Petro hakukataa kwa sababu Mungu alikutaniwa ameshamueleza. Kwa hiyo Petro naye akaja na wale watumishi wa Kornelio mpaka kwa Kornelio. Petro akafika akamwambia, jamani, mnajua kwetu sisi Wayahudi hairuhusiki mimi kuongea na nyinyi, hairuhusiki mimi kukula, sababu nyinyi ni mataifa kabisa na mimi ni Myahudi, lakini kuna kitu Bwana amenieleza na siwezi kupinga maono ya Bwana. Niambie, kuna nini Kornelio? Kwa nini umeniita? Kornelio akaambia Petro, sisi tulikuwa hapa rafiki yangu, tukaona malaika amefika akanambia A B C D, na ndio maana nikatuma hawa vijana wakaenda wakakuitia. Umefanya vizuri kuja, hebu karibu tuambie basi, una neno gani la kutuambia? Wakati Petro alipoanza kueleza habari za Yesu katika nyumba ya Kornelio, soma tu Biblia hapo, shuka chini. Biblia inashuhudia pale pale Roho Mtakatifu akashuka, pale pale Roho Mtakatifu akashuka na akawajaa wote. Do you see? Na Petro akashangaa akasema, mbona Roho Mtakatifu anawajaza hawa kama tu gisa alivyotujaza na sisi? Kweli Mungu hana kipendeleo. Na Kornelio pamoja na familia yake walikuwa hawajabatizwa. Do you hear me? Kwa hiyo ni baada ya hapo sasa ndio Petro akaenda kuwabatiza. Kwa hiyo kifupi nataka nijibu ni kwamba mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu hata kama hajabatizwa, inawezekana kabisa. It's probably possible, sababu iko katika maandiko, Matendo ya Mitume 10:1. Kwa hiyo mtu anaweza kabisa akajazwa Roho Mtakatifu na yeye hajabatizwa. Wacha nisogelee mic. Mtu anaweza akajazwe Roho Mtakatifu na yeye hajabatizwa. Ni kweli, ni kweli, iko katika maandiko, Matendo ya Mitume 10:1. Lakini pia huyo mtu lazima abatizwe. Baada ya kujazwa lazima sasa uende ukafanye nini? Ukabatizwe. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali lako mpendwa, eh? Bwana akubariki sana. Na ujue ya kwamba sio kila anayebatizwa ndiye anayempokea Roho Mtakatifu, sababu pia ukibatizwa vibaya huwezi pokea Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12:2, de quel baptême avez-vous été baptisé? Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ndio maana wakupata nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukabatizwa vibaya na usipate Roho Mtakatifu, na unaweza ukabatizwa vizuri na ukapate Roho Mtakatifu baadaye. All that is possible. Kwa hiyo kwa kupata Roho Mtakatifu lazima ubatizo wa kweli. Kwanza kabisa uhubiriwe. Kanuni za Roho Mtakatifu ndio hizo. Uhubiriwe, lazima utahubiriwa na mtu yeyote yule kwa njia moja au nyingine, lazima tu utashuhudiwa habari za Yesu. Baadaye uamini, baadaye utubu, baadaye ubatizwe, baadaye upokee Roho Mtakatifu. Ndio utaratibu ulioko katika Matendo ya Mitume 2:38. Tubuni mkabatizwe. Petro alihubiri kwanza siku ya Pentecost. Baada ya kumaliza kuhubiri, akaambia wale watu tubuni, baadaye wakabatizwa, baadaye wakapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni katika Matendo ya Mitume 2:38. Kwa hiyo nataka tu nijibu kifupi ni kwamba inawezekana kabisa tena kabisa tena kabisa mtu kupata Roho Mtakatifu na yeye hajabatizwa, lakini lazima pia huyo mtu naye mwisho wake abatizwe. Amen. Aya, naweza sasa nikarudi kwenye somo. Kuna mtu mwingine hapa ameuliza kwa nini Mungu hakufa, kwa nini Yesu hakufa kwa malaria, kwa nini Yesu hakufa kwa homa, kwa nini Yesu hakufa kwa ugonjwa mwingine mpaka watu atundikwe msalabani? Hapa ndio utajua vichwani mwa watu kuna maswali mengi eh? Watu wana maswali eh? Eti kwa nini Yesu hakufa na aina nyingine ya kifo mpaka tu atundikwe msalabani? Kwa nini Yesu atundikwe msalabani? Kwa nini? Kwa nini tu asingekufa na malaria? Okay, kwa haraka ndugu, jibu ni hili. Katika taratibu za Warumi na Wayahudi nyakati zile, kifo cha msalaba kilikuwa ndio kifo cha wale watu ambao wana mabaya mengi sana, wale watu ambao wamekosea sana, wale watu kama ni mwizi, yani yule ambaye ameiba sana mpaka amesumbua raia, kifo chake yule ni kumpeleka kutundika msalabani ili watu wote wamuone. Kama ni mchawi yule ambaye ameloga sana mpaka anasumbua watu, anatundikwa wapi? Msalabani. Kwa hiyo kifo cha msalaba ndio kile kifo cha ule mtu ambaye anataka aibishwe, awekwe hadharani, watu wote wajue fulani naye sasa amekufa. Kwa hiyo ndio kilikuwa kifo cha aibu, kifo cha kudharauliwa, kifo cha mtu aliye na makosa mengi sana, yaani kifo cha mtu mbaya sana, yule mbaya wa wabaya, kifo chake ilikuwa kumtundika wapi?
Msalabani, ili iwe funzo kwa wengine wajue ya kwamba ule alitundikwa pale kwa sababu ya mabaya yake. Kwa hiyo wengine tusifanye mabaya kama yule. Ndo ilikuwa desturi yao hiyo kuhusu kifo cha wapi? Cha msalaba. Sasa kwa nini Yesu alitundikwa msalabani? Yesu alitundikwa msalabani kwa sababu yeye alichukua mabaya yako yote. Katika lugha nyingine ni hivi, ambaye angetundikwa pale msalabani angekuwa wewe, angekuwa mimi, ndiye ambaye angestahili kutundikwa msalabani. Sasa Yesu akaja akachukua makosa yako yote, akachukua makosa yangu yote, yote akajivisha yeye. Ina maana yeye akawa mtu wa makosa mengi sana sana. Sasa huyu wa makosa mengi sana, mwisho wake lazima atundikwe wapi? Msalabani. Kwa hiyo tunapoona Yesu pale msalabani, ninajiona mimi. Kwa hiyo ule msalaba ndio ushindi wangu mimi, yaani ule msalaba ndo alama ya mimi kushinda dhambi na mauti. Ule msalaba ndo ishara ya ukombozi wangu mimi. Ule msalaba ndo mimi ndo ningekufa pale msalabani. Kwa hiyo Yesu akaja akafa kwa, yani ule msalaba ndo risiti ya malipo ya deni yetu. Ndo maana naambia shetani na kuzimu na dhambi kwamba hamna tena nguvu juu yangu, kwa sababu kuna mtu ameshakufa kwa ajili yangu. Yeye alichukua aibu yangu, makosa yangu yote ambayo yangenipeleka mimi msalabani, yeye akakubali kuyaendea msalabani. Kwa hiyo Yesu kwa nini alikufa kifo cha aibu msalabani? Ni kwa sababu yako wewe. Now do you hear me? Sasa usiulize tena kwa nini Yesu alikufa kifo cha aibu msalabani, na ni kwa ajili yako wewe. Sasa unaponiuliza kwa nini Yesu alikufa msalabani, ni kama vile hivi, kuna mama mmoja alikuwa na mtoto wake mzuri. Mama alikuwa mama mrembo tu, alikuwa na mtoto wake mzuri. Wako katika nyumba, nyumba ikapata moto. Nyumba ilipopata moto, yule mama alikuwa ametoka kwenda kuanika nguo nje. Wakati mama ametoka kwenda kuanika nguo, akaacha mtoto ndani ya nyumba. Nyumba ikapata moto. Nyumba ilipopata moto, mama wakati anaanika nguo akasema mtoto wangu yuko ndani. Akataka aje aingie, watu wakamzuia. Wakasema mama, usiende, utaungua moto. Akasema siwezi kubali mtoto wangu afie humo ndani. Siwezi kubali mtoto wangu afie ndani, bora mimi niungue moto nife, lakini siwezi kubali mtoto wangu afie ndani. Watu wakamzuia, mama akasema hapana, msinizuie, niacheni niende. Yule mama akatoka katika mikono ya wale watu, akaingia katika ile nyumba, akachukua zile nguo alizokuwa anaanika ambazo zina majimaji. Mama akajifunika na akafunika mtoto vizuri, akatoka na mtoto katika ule moto. Lakini bahati mbaya, mama akaungua uso mzima, akaungua mwili mzima, lakini ule mtoto akawa salama. Watu wa Red Cross walikuwa pale, wakashangaa sana, wakachukua yule mtoto wakapeleka yule mtoto shule. Mtoto akasoma akapata degree akawa PhD. Hivyo mtoto hajui mama yake ni nani eh? Sasa siku moja wakaambia mtoto, tunataka kukupeleka kwenu. Wakati mtoto anakuja, wakapigia mama simu, mtoto wako anakuja. Mama akaenda kwenye treni kwenda kulaki mtoto. Si mtoto yule anakuja na marafiki zake. Mama alipolaki mtoto, mtoto akasema wewe ni nani? Toka huko wewe, umeugua moto, unajia moto wewe, mtu sura mbaya hivyo, umeugua moto alafu unakuja kunilaki. Hawa ni nani hawa waombaomba wa barabarani hawa? Yule mama akalia. Yule mama akaambia yule mtoto, mimi ni mama yako. Toka huko wewe, sio mama yangu wewe. Wewe umeugua sura mzima na moto, unasema eti wewe ni mama yangu. Wewe sio mama yangu. Kwa nini kwanza uliugua moto hivyo? Wewe sio mama yangu. Mama, hapana, mimi ndio mama yako na niliugua moto kwa sababu ya kukuokoa wewe. Toka huko wewe, sio mama yangu. Sasa pale pembezoni kulikuwa wazee ambao walioona lile tukio, wakaita yule binti, wakamwambia, binti, njoo, huyu ambaye unatukana, huyu ambaye ameungua huu uso ndiye mama yako mzazi. Sikiliza tukuonyeshe ilikuwaje. Embu njoo. Wazee wakaanza kumhadisia habari. Binti aliposikia habari za jinsi mama yake alivyougua moto kwa ajili yake, binti alianza kulia na kutoa machozi na kuambia, mama, unisamehe, nilikuwa sijui. Kumbe ndo hivyo mama, mahali ambapo mimi ningeugua moto, mama wewe ukakubali kuugua moto kwa ajili yangu. Mahali ambapo mimi ningeangamia, mama ukakubali kuangamia kwa ajili yangu. Mama, naomba unisamehe. Okay. Sasa unapouliza swali kwa nini Yesu alikufa msalabani, ni sawasawa na yule binti kuuliza kwa nini mama aliugua moto. Mama aliugua moto sababu wewe uishi. Sasa huwezi sana ukamuuliza hivyo, ni kama kumtonesha kidonda. Kwa hiyo pia huwezi ukauliza Yesu kwa nini alikufa kifo cha aibu msalabani. Alikufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo huwezi ukamuuliza hivyo tena, ni kama vile kumtonesha kidonda. Sema amen.
Shalom, nafikiri mmeelewa eh? Aya, can we go back to our subject now? Sasa turudi kwenye swali letu. Ndugu zangu wapendwa, watoto wa baba, nina maneno matatu ambayo nimesema leo somo letu ni utauwa, na hatuwezi tukaanze kuongea habari za utauwa kama sijawaeleza kuhusu tofauti iliyoko katika maneno haya. Amen. Godliness maana yake nini? Ndo utauwa katika lugha ya Kiswahili. Holiness maana yake nini? Ndo utakatifu katika lugha ya Kiswahili. Righteousness maana yake nini? Ndo haki au kweli katika lugha ya Kiswahili. Sasa nataka nieleze haya maneno maana yake nini. Naomba unisikilize basi. Godliness maana, sona neno lenyewe liko godliness. Godliness, godliness, godliness au godliness maana yake to be like God. Maana yake nini hapa? Kuwa kama Mungu. Kuwa kama Mungu, yaani kudhihirisha tabia za Mungu ndani yako. Godliness maana yake kufanana na Mungu, kutenda kama Mungu, kutembea kama Mungu. To be like God, to be God like, kuwa na umungu ndani yako, kuwa na tabia na asili ya Mungu ndani yako, ndo godliness. Tofauti sana na holiness. Holiness maana yake utakatifu. Holiness maana yake aliyetengwa, aliyetengwa rasmi. Holiness, to be holy, to be holy maana yake kutengwa rasmi kwa ajili ya kitu fulani. Is that to be holy? To be holy maana yake kutengwa na ulimwengu. Sijui kama mnanipata vizuri. Yaani wewe ni mtu, ni kama vile mtoto ambaye anaandaliwa kuwa mfalme. You are holy, you are holy to be a king. Ina maana wewe umetengwa, upashi kuzoeana na watoto wa kawaida, sababu wewe unatengwa ili uje uwe mfalme. Sasa na sisi tumeitwa kutengwa. To be holy is means to be apart. To be apart. Nimeandika kitu fulani hapa mimi katika lugha ya Kiingereza kuhusu swala hili la holiness. Holiness ukisoma katika Biblia kabisa ya Kigiriki au ya Kiebrania au ya Kiharamania, holiness wanaiongeza na neno kodesh au hagias. Sasa hii kodesh au hagias means to be set apart, means to be set above, yani kutengwa, to be different, to be set apart for a certain purpose. Yani sisi katika mantiki yetu sasa sisi, why do we say we are holy? Na kwa nini Mungu yuko holy? Our God is a holy God. Ni kwa sababu Mungu wetu ametengwa na kila kilicho kibaya. Sasa na sisi tunaitwa kuwa holy, maana yake tutengwe na kila kilicho kibaya. Tumetengwa na dhambi, tumetengwa na ulimwengu. Ndio maana mtu ambaye yuko holy hawezi tena kufanya mambo ya ulimwengu. Ina maana wewe hujatengwa, hujawa holy. Sawa? Sababu holy imetokana kwa neno holy. Na holy maana yake kuwa kimoja. Sababu ukishatengwa maana yake unakuwa kimoja na aliyekutenga. Hivi mnanipata vizuri? Kwa hiyo sisi ambao tuko holy, holy haimaanishi super spirituality au to be perfect in spirituality, au haimaanishi moja kwa moja haya yote makatazo. Holy inamaanisha kwanza kutengwa, to be set apart, yaani kuwekwa mahali fulani kwa ajili ya kitu fulani na kutengwa na vitu vingine. Are you hearing me? Yani sisi, why do we say we are holy? We are holy because we are set apart from the world, from the world. Tumetengwa na ulimwengu, tumetengwa na dhambi. Ndio maana sisi tuko holy. Sasa huko ambako tuko huku hatuwezi fanya tena ya kule, tunafanya sasa tu ya huku.
Ndio maana hatuibi, ndio maana hatupigani, ndio maana hatudhulumu watu, ndio maana hatuna televisheni ndani ya nyumba zetu. Kuna mtu alikuwa ananiuliza hili swali pia, eti kwa nini hamruhusu watu kuwa na television? My friend, sisi hatuamini Mkristo kuwa na television. Ati televisheni ni mlango wa kuzimu. Ndio gisi Mungu alitufunulia katika kizazi hiki kupitia nabii wake William Marion Branham kwamba televisheni ndo mlango wa kuzimu unaopeleka wengi kuzimu ni televisheni. Kwa hiyo Mkristo yoyote aliye na televisheni ndani ya nyumba yake, eti achukue silaha aipige risasi pa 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 na achukue yale mabaki atupe jalalani. Kwa hiyo mimi kama mimi kwangu siwezi weka televisheni, na wala hakuna televisheni na hakujawahi kuwa televisheni na hakutakuwaga televisheni. Mimi hapa kwangu hakujawahi kuwa televisheni na hakutakuwa na hakuna televisheni na hakutakuwaga televisheni. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini televisheni ni mlango wa kuzimu. Televisheni ni mlango wa kuzimu. Ila nikifika kwako na kama una televisheni nitakaa. Sasa nitakataa kukaa kwako sababu una televisheni, mimi nitakaa, lakini mimi kwangu hakutakuwa televisheni. Na kwa kila aliye mtumishi wa Mungu wa kweli hawezi weka televisheni kwake. Televisheni ni mlango wa kuzimu. Wengi wanashindwa kwenda makanisani, anabaki nyumbani tu anatazama televisheni. Wengi wanashindwa kwenda kwenye ibada za maombi, anabaki tu nyumbani anatazama televisheni. Najua wanawake na watoto wanapenda sana televisheni, lakini kama mmeokoka, hata kama wewe ni mama na watoto wako pia wafundishe Mungu wako, waambie watoto wangu sisi hatuamini mambo ya televisheni. Kwa hiyo televisheni achana nayo. Oh, unaona mama, kuna program za Kikristu, kuna yale mahubiri ya Kikristu ambayo tunasikiliza. Bora uyasikilize kwenye simu yako, lakini televisheni no. Na hata simu yako nayo ni mlango wa kuzimu ukiitumia vibaya. Hii YouTube unayotumia kunitazama hii, ukitumia vibaya itakupeleka kuzimu. Lazima ujue kuitumia. YouTube tumia kusikiliza mahubiri, full stop. Usiingie katika option zingine. Na television nayo sasa, hiyo ndio usiweke kabisa hata nyumbani kwako. Yaani television hatuwezi weka, hata unieleze nini, hata uniambie nini, siwezi weka television. Hata uniambie mbona uko na simu, hata ueleze asubuhi mpaka jioni, siwezi weka television. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikataa. Mungu alikataa. Na Mungu alianza kumkataza nani? Ndugu Branham. Ndugu Branham, Mungu alimwambia usiweke kamwe television ndani ya nyumba yako. Sasa kama Mungu alikataza nabii wangu, sembuse mimi. Ndio maana mimi siweki television. Na ndio maana rafiki yangu Adam naye haweki television katika nyumba yake. Kwa hiyo sisi hatuamini katika mambo ya television kwa sababu Mungu alikataa, na ndio maana hatuweki television katika nyumba zetu. Okay? Ya, kama utaweka ya kwako wewe kwako, aya, that is up to you. Lakini mimi hapana. Na ninashauria yeyote aliye Mkristo usiiweke hiyo, sababu mwisho wake itakuletea madhara. Kama Mungu amekataza kitu, my friend, fata ushauri wa Mungu. Televisheni ni mbaya. Najua mtu mmoja alikuwa anaweka televisheni yeye mpaka anaifunga na lock. Atasema mimi ndo nitakuwa ninawasha na kufungua. Siku moja alikuta watoto wanaiwasha, wanatazama picha za ngono, pornography. Pornography on a television ndani ya nyumba yake. Baba alisara mpaka akaivunja. Kwa hiyo kifupi, usisubiri uje uivunje bure ukaribu pesa zako. Wewe usinunue tu. Na kama unayo ivunje, hapana kumpa jirani, vunja. Sababu ukimpa jirani ni kama vile unampa kuzimu, unampa shetani, unampa mlango wa kuzimu. Kwa hiyo vunja, tupa. Television no. Amen. Hallelujah. Sasa nafikiri mmeshaelewa holiness ni nini? Utakatifu. Yaani mtu aliyetengwa dhidi ya kitu fulani. Na righteousness ni nini? Ni haki. Haki yani kweli. Na kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo to be righteousness is to have the word of God in you. Hilo tu peke yake, hakuna kingine. Sisi watu wa righteousness maana yake sisi watu wa neno la Mungu ndani yetu. Sasa uwezo ukaniambia huko mtu wa righteousness wakati unasuka nywele. Haiwezekani, sababu neno limekataza mwanamke kusuka nywele. Huwezi kuniambia huko mtu wa righteousness wakati unavaa suruali. Hapana, sababu neno limekataza mwanamke kuvaa suruali. Huwezi kuniambia huko righteousness na wewe unafanya yaliyo kinyume ya neno. Hapana, kwa sababu yote yaliyokatazwa na neno na neno likiwa ndani yako, huwezi ukayafanya. Kwa hiyo nafikiri mmeelewa kifupi hapo tofauti ya haya maneno matatu: godliness, holiness na righteousness. Bwana wabariki. Sasa somo letu sisi ni utauwa, yani godliness, ndiyo ya tatu, ndiyo ya tano nafikiri katika kimo chetu cha mtu mkamilifu.
Ukweli ni kwamba ndugu zangu wa Kristo, tunaitwa sisi kama Wakristo kuwa kama Mungu. Ni ngumu sana, eh? Ni nzito sana, eh? Ni jambo kubwa sana, lakini hivyo ndivyo tunavyoitwa. C'est ça la piété. Nous sommes appelés à être comme Dieu. We are called to be like God. That's why we are small Messiah. Amen. Maisha yetu yote yawe kama maisha ya Mungu. My God. Sisi tulikuwa na wimbo ambao tunaimbaga daima, mapendezi ya dunia siyatamani tena, nimeacha yote Yesu, nifanane nawe, nifanane, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Oh, nifanane, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Ulivunja kila pigo la mateso yangu, wacha nikutumikie, nifanane nawe. Kweli nifanane, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Ufanane Yesu, my God, my Lord. Toka hapa kwenda mbingu ni safari nzima, umenipa neno lako nifanane nawe, kweli nifanane, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, kweli nifanane, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Ndo tumeitwa hivyo ndugu zangu. Amen. Can you say amen? Can you cry amen? Hallelujah. Glory to God. Tumeitwa tufanane Yesu. Popote tufanane Yesu. Hapana kuwa Mkristo nyumbani, kufika kazini unageuka mpagani. Hapana kuwa Mkristo kanisani, kufika nyumbani unageuka shetani. No. Hapana kuwa Mkristo katika kijiji fulani, ukiama kijiji unageuka mpagani. Ukiwa Afrika wewe ni Mkristo, ukienda Australia unageuka mpagani. Ukiwa Australia wewe ni Mkristo, ukirudi Afrika unaanza kunywa pombe, unageuka kabisa mpagani, unavua Ukristo, unasema ni sota ngao kolabo kele shito inaongeza sota ngao boko la kwanza. Hapana, unakutana na mtu anakupiga kofi, unasema leo nitavua kwanza koti la Ukristo, leo navua Ukristo nikuonyeshe kama mimi ni nani. Yaani abe mwana omo ina nani ino abashimyaka ino abashinyaka ino mwana abashiminji no olocha kama nile beni no olocha kama nile mbongwe. Hapana, Mkristo sio hivyo. Mkristo ni kufanana Yesu mahali pote, mahali popote lazima ufanane Yesu. Uwe kazini ufanane Yesu, uwe wapi ufanane Yesu. Wewe si mshinyaka tena, wewe siyo mbongwe tena, wewe siyo mlala tena, wewe siyo mshiminji tena, wewe siyo mshilangi tena. Amen. Nasie washilangi bwana, familia yetu yote ukoo karibia wote bwana ni watumishi wa Mungu bwana. Sasa lazima ujue kwamba wewe sasa ni Mkristo. Sema amen. Wewe sasa ni nani? Wewe sasa ni Mkristo. Wewe sasa ni mwana wa Mungu. Sasa lazima sasa ufanane Yesu. Are you hearing me? Lazima sasa ufanane nani? Yesu Kristo. Kazini ufanane Yesu, nyumbani ufanane Yesu, kanisani ufanane Yesu, Hapana kuwa Mkristo nyumbani, kazini unageuka mpagani, unavaa suruali, unasema ndo gisi wanatulazimu kazini, mchungaji sijui nitafanyaje, kazini wanatulazimu suruali. Je, unafikiri kweli Mungu atakubali maelezo yako? Hapana. Be a Christian everywhere. Be a Christian at home. Be a Christian at work. Be a Christian in the church. Live as a Christian. Be like Jesus. That is what godliness is about. To be like Jesus. Hallelujah. My God, my God, my God, my God, my God. Tuna wimbo moja ambao pia ninaukumbuka hapa. Mon souci, mon seul souci, Seigneur, mon souci, être comme Jésus. J'ai entendu le cri du jubilé. J'ai décidé de tout abandonner. Eti nilisikia sauti ya yubile na nikaamua kuacha yote. Eti njaa yangu, haja yangu mimi ni kuwa kama Yesu Kristo. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. And to be like Jesus, you have to be godliness in you. Amen. To act like Jesus. Kuongea kama Yesu. My friend, my God. Kunena kama Yesu. Alipopigwa Yesu alijibu nini? Yesu alipopigwa kofi alijibu nini? Nawe unapopigwa kofi unajibu nini? Godliness. Kujali wengine kama Yesu alivyojali wengine. Yesu alitujali, akaja akafa kwa ajili yetu. Je, na wewe unajali wengine? Kuwa kama Yesu. My friend, my brother. Kujiona kwamba wewe si mkubwa kuliko wengine. Yesu aliona kule kuwa kama Mungu si kitu cha thamani, akajishusha. Yeye aliye Mungu akajifanya kuwa mwanadamu na hata chini ya mwanadamu, mpaka akakubali kufa kifo cha aibu. Je, na wewe katika kikundi chenu si unajiona wewe ndio big boss? Alafu hizi suit ambazo zimekuja bwana, wakati unasoma pale unaongea, naongea hapa kama kiongozi mkuu. Hapana, jua kujishusha. Sema amen. Kulipenda neno. Hizi ndio tabia za Yesu zinapaswa zidhihirike ndani yako. Yesu alipenda neno. My God. Kuvumilia adui yako tena kwa amani rohoni. Hey, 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 hey. Je, unaweza kuvumilia adui yako kama gisi Yesu alivyovumilia Yuda Iskarioti? Na anajua kabisa huyu kijana ndo atakuja kuniua. Na anajua kabisa huyu kijana ndo atakuja kupewa pesa aje kuniangamiza. Yesu akamvumilia, akakaa naye mpaka akampa kazi ya uchunga hazina. Kujua kuvumilia wabaya. Hata kama mke wako ni mchawi, una haki ya kumwacha sababu ni mchawi. Sio kimaandiko. Hakuna andiko ambalo linakuruhusu ufukuze mke wako sababu ni mchawi. Maadamu mchawi wako anakupenda, kana huyo huyo. Kama mchawi wako anakupenda, kana mchawi wako. Wakati unamkemea unasema fire, fire, yeye anaruka anaenda, lakini tena baadaye anarudi katika mwili, anakuambia my husband, I love you. Yaani hata kama niko mchawi I love you, basi kana huyo huyo. Ndoa sio kitu cha kuingia na kutoka haraka. Kana mchawi wako, una haki ya kumwacha sababu ni mchawi. Hiyo sio ya kimaandiko. Kupenda neno, kuvumilia adui zako, tabia ya Yesu. Sikia tabia nyingine ya Yesu, kufanya injili duniani kote. Kazi aliyofanya Yesu, injili. Tena Yesu alitembea kwa mguu. Bora sisi siku hizi tunatembea kwa ndege, tunatembea kwa ndege, tunatembea kwa gari, tunatembea kwa pikipiki, tunatembea kwa treni. Yesu yeye alifanya injili kwa mguu. Ekocha. Twende, anaenda na wanafunzi wote, twende, wanaenda makilomita na kilomita. Yesu alibeba injili kwa mguu na alikuwa anahubiri kwa mguu. Hivi unapenda injili wewe? Mkristo ambaye unashindwa hata kuchangia katika watumishi walio katika safari za injili. Hivi wewe uko kama Yesu? Unashindwa kutoa hata kadola kako 100 ili kasaidie katika injili. Yesu akija na akukuta hizo dola zako 100 ndani ya mfuko, unafikiri zitakusaidia nini? Jua kujitolea kwa ajili ya injili. Jua kutoa pesa kwa watumishi wa Mungu wafanye kazi. Si kila mtu atafika kila mahali, lakini unaweza ukafika kupitia mchango wako. Kupenda neno.
Na kupenda Injili, kupenda wengine wasikie hii habari, tabia za Yesu, godliness, kuwa kama Yesu. Yesu alitembea kwa mguu ili kufikishia wengine habari. Yesu alivuka maziwa bahari ili kufikishia wengine habari. Yesu alikwenda mpaka fasi ambazo wengine wasingefika. Yesu alitembea, alienda kila alikoalikwa. Hakuna aliko ambayo Yesu alikataa. Soma Biblia nzima. Yesu alialikwa kila nafasi, na kila nafasi aliyoalikwa Yesu alienda. Hata iwe nafasi ya wamalaya Yesu alienda. Kwa wamalaya Yesu alienda. Kila mahali alikoalikwa Yesu alienda. Na anajua kabisa huko naenda wote nikaribisha vizuri, lakini yeye alienda. Kumbuka ile moja sherehe mpaka wakasaulika kumwogesha Yesu kwenye miguu. Yule malaya akaja akamwogesha kwa machozi yake. Yesu alienda, lengo lake ni afikishie watu neno. Wewe haupendi Injili. Mkristo ambaye hapendi Injili hauko kama Yesu. Kuokoa walio katika shida, tabia nyingine ya Yesu. Je, wewe unakubali kuokoa walio katika shida? UTAUWA ni kutenda, ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote na kumheshimu Mungu kwa neno lake na kumheshimu katika nafsi yako, katika akili yako na katika mwili wako pia, kuonyesha kwamba unampenda na unamheshimu Mungu. Huo ndio UTAUWA. C'est ce qu'on appelle la piété, c'est ça godliness. Watu wameelewa vibaya huu UTAUWA, na tumekuwa tukiuelewa vibaya haswa hapa kwetu. Acha niongee kidogo. Hapa kwetu Baraka, Fizi, Kivu ya Kusini, DRC, hano eto amboka iyahelewa bato maosa UTAUWA, utawa ale mtawa olia tumona ale mtawa. Watu wameelewa UTAUWA vibaya hapa. Watu wameelewa UTAUWA sababu hapa kwetu kuna vile vinaitwa vyumba vya maombi. Hebu niwape picha ambao hamfahamu. Huku kwetu nyumbani Baraka, kuna vile vinaitwa vyumba vya maombi. Hivyo vyumba vya maombi haswa sana vinasimamiwa na wanawake, na kwa vingine vinasimamiwa na wanaume ndio, na vingine na wanawake. Wao wameelewa UTAUWA ni kuvaa kanzu nyeupe au ya manjano au yani nguo moja, alafu hiyo kanzu ina maichi fulani, sijui maichi, sijui niite aje kwa Kiswahili ina hali fulani hivi ya unaona unasema hey, yani hapa anaweka kijinyota hapa, anaweka nyota nyingine hapa, huku anaweka sijui tu vitu vitu nini, ndo wamejaa hapa nyumbani kwetu. Sasa hao watu hao, hivyo vyumba vya maombi ndo vilivyotawala hapa, ndo vinajaa. In fact mimi mwenyewe, okay, I have been there lakini ni muda mrefu sana umepita, nimelelewa katika vyumba vya maombi. Yaani mimi kama unasikiaga mtoto ambaye alizaliwa katika chumba cha maombi na akakomaa katika chumba cha maombi na akalelewa katika chumba cha maombi, ni mimi. Yaani kama kuna mtu ambaye aliwahi kuombewa sana katika dunia hii, nafikiri mimi kama si wa kwanza ni wa pili, sababu mimi maisha yangu yote yalikuwa huko. Unajua, wakati kanisa Methodist lilipoanza, sio wakati lilipoanza, sababu kanisa lilianza zamani sana. Kanisa Methodist lilianza zamani sana, mimi hata sijazaliwa, lilikuwa tayari limeshakuwa hapa kwetu nyumbani. Sasa kulikuwa kikundi cha maombi, sitaki niseme jina la mama wetu wa kikundi cha maombi hapa, na mimi nilikuwa ndani, mimi nilikuwa hasa mpiga ngoma. Wacha nikupe historia kidogo bana, wacha nikuhadisie kidogo. Sasa sisi tulikuwa tunitiwa ekonde alusha onja, hiyo ni lugha ya Kibembe, lusha onja. Sasa wakati tunaingia kanisani pale kwenye kanisa la Methodiste, sababu tumekomalia pale kwenye kanisa la Methodist, sababu babu yangu mimi ni mchungaji pale, yaani babu mzaa mama ni mchungaji pale, na upande wetu pia babu yangu paye pia babu upande wa baba naye ni askofu, ni askofu kwenye kanisa moja Church of Christ, Church of the Spirit of Christ, kitu kama hicho, Tanzania Mwanza, ila amekuja na kanisa mpaka hapa DRC.
Sasa kwa hiyo mimi nimezaliwa upande huko askofu, upande huko askofu. Sasa wakati ibada linaanza pale Methodist, alafu wanatualika sisi ekonde alosia onja mucho mucho onja aya, yaani kikundi cha losha onja, sijui niseme nini kwa Kiswahili wale wanaowasha moto, wanaowashaga moto, muje muwashe moto. Alafu mama ule mama wa chumba cha maombi, yeye anaenda wa kwanza. Sitaki niseme jina la mama hapa jamani. Alafu na sisi tunamfuata. Mimi naenda wa pili, sababu mimi ndio nilikuwa naenda na ngoma. Nimepiga ngoma hapa mimi, wewe huwezi ukaamini. Alafu mimi naenda na ngoma pale Mshimbaki, wote wananifahamu pale. Ndio maana nimepita pale hapa majuzi nikashika kale ka video kale ka wale wenye kwaya, alafu ninapiga ngoma. Tulikuwa na ndugu yangu mwingine yuko hapa juu, rafiki yangu, karibia wote wamekuwa wachungaji. Sababu tulikuwa tunaitana kaka dada, kaka dada. Kisha ninapiga ngoma lwembo lwa Shikembwe, watu wanacheza my friend. Watu wanaita kujazwa, tulikuwa tunaita kujazwa. Olengela chibele, olengela, olengela chibele, yaluna yabola. Hivyo mimi nina abechangwa teleche, abechangwa teleche, nisobole yabo, nisobole tatawane. Ninapiga ngoma wewe, ile ya ajabu. Maisha yetu ya zamani bwana, ya utotoni haya. Alafu tunatoka sasa. Kule kulikuwa hivi, watu wanacheza wanacheza wanacheza, si upako ni mwingi sana. Kunakuwa binti mmoja anashikwa kama vile miguu, akishikwa miguu anaanguka, akianguka anashindwa kusimama. Kisha yule binti aliyeanguka ambaye ameshindwa kusimama, wamama wanaenda wanamnyanyua, kisha wanaita ule njo mtaua, ashandwe intawa. Sisi tulikomaa katika hayo mazingira. Alafu ule binti anawekwa ndani ya nyumba, anaweza akafanya hata miezi 2, na mle ndani ya nyumba kazi yake ni moja tu, ni kutabiri. Na wengine tunaandika yale makaratasi, wewe wanakutabiria wanakutabiria, au wanachukua tu karatasi nafanya kule mapointi ta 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 ikabarakara chachira kila habarakisi erikibirikicha egrikichi, alafu unachukua ile karatasi unabeba kwa mama kwenye ufunuo. Sasa mama sasa anaanza soma zile pointi, yaani lugha mbalimbali inaandikwa kwenye karatasi, alafu unabeba kwa mama. Mama anasoma zile lugha mbalimbali kwenye karatasi na anakuambia maana yake kwa Kiswahili. Nafikiri nimepata picha hapo. Kwa hiyo sasa mimi ni mtoto nimelelewa katika vyumba vya maombi, yaani nina historia kubwa sana na vyumba vya maombi, sababu nimezaliwa huko, yaani kama kuzaliwa nimezaliwa huko, sababu babu yangu alikuwa ni mchungaji, askofu. Kwa hiyo I was born there, I grow up there. Kama ni zile kanzu nilizivaa, na huko ndo ndiko ambako nilianza kujifunza kufunga, kuomba, hii kuomba ya kufunga. Nakumbuka wakati mmoja tulienda kwenye funga, tunapanda mlima kwenda kufunga kule, sijui hata niseme jina la mlima hamtafahamu, Atamba, tuimo ya Atamba yuete kango. Tukapanda kule Atamba kule ni kama kilomita 20 au 30 kutoka hapo, ni mbali. Tukafanya, ndio ilikuwa funga yetu ya kwanza ya wiki nzima, one week, funga kavu wewe. Tulitoka tukaenda iba miogo. Tulitoka wewe tukaenda iba miogo. Njaa, hujawahi kusikia njaa. Umoja rafiki yetu alizimia pale jiwe, sababu tulikuwa tunakaa kwenye majiwe hivi, si unajua kule milimani hakuna nyumba hakuna nini. Kwa hiyo tulikuwa tunalala nje, tunaamka nje, tunalala nje kwenye majiwe. Mama anaombea pale, vijana wavulana pale, vijana wasichana pale. Sasa tulikuwa tunapiga magoti kwenye jiwe. Umoja rafiki yetu kumbe yeye ameshazimia na njaa, bado analala kwenye jiwe, kumbe ameshazimia. Tunakwenda aiwa, amka twende tuibe miogo bana, njaa ni nyingi, mwenzetu waamke. Tunamshia bana, amka twende tuibe miogo, mwenzetu waamke. Ndio tukaambia mama, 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 fulani amezimia. Mama akaja akamchukua, tukamkorogea uji, angalau kidogo akapata afya. Na ndio ilikuwa siku ya mwisho. Kesho yake ali tukashuka. Tumeshuka saa 8 za usiku, tunajipanga hivi kwenye mstari. Mama tukifika masangajia, mama anasimama anaomba anaomba anaomba, tunaendelea. Tukifika tena kwenye njia mbili zimekutana, mama anasimama. Nakumbuka siku ile tulikuwa tunakuja tunaimba wimbo Ataita kila jina, nami nitakuwa humo. Ataita kila jina ukitabu, ataita na wadada, ataita kila. Kwa hiyo hiyo siku my friend, hey, moto mpaka unashangaa. Amen. Kwa hiyo hiyo ni story ya fupi tu kuhusu mimi nilikotoka huko, na tumeishi katika hayo maisha. Sasa kule kuna uelewa mbaya kuhusu neno utauwa. Kwa hiyo yule binti akikaa pale ndo tunafikiri kabisa ndo mtaua, alafu watu wanakaa pale kusikiliza kutoka kwake, lakini sio hivyo. Utauwa ni kuwa na tabia ya Mungu ndani yako. Ina maana haihitajiki tulale kwenye vitanda ili tuwe watauwa. Hapana. Sisi tunapaswa kuwa watauwa, iwe maisha yetu ya kila siku. Sio lazima tubane miguu tushindwe kutembea ili tuwe watauwa. Hapana. Ila nilichopenda ni kitu kimoja. Matabiri mengi niliyotabiriwa mimi kule yalikuja kutimia. Mengi, hata yote ya mtumishi wa Mungu. Nilitabiriwa huyu mambo ya utumishi wa Mungu nikiwa na miezi 4. Can you imagine? Nilikwambia nilizaliwa kwenye maombi. Nikiwa na miezi 4. 4. Wakanishika nikiwa na miezi 4, yani bado mtoto mchanga sana. Wakaanza kutabiri juu yangu, mama alikuwa pale, baba alikuwa pale, babu alikuwa pale. Okay, achana na historia hiyo. Kifupi nilichotaka kueleza ni hiki, ni kwamba utauwa ni tabia ya Mungu ndani yako. Uishi kama Mungu, unene kama Mungu, uongee kama Mungu. Sio mpaka ubanwe miguu au mpaka tuvae zile kanzu nyeupe au za njano au za, sababu vyumba vya maombi ndio vimejaa hapa. Yaani kama kuna nafasi kuna vyumba vya maombi, my friend, kama DRC vipo, ni hapa kwetu Baraka, hasa kwa Wabembe. Yaani hapa kwetu sisi Wabembe ndo kumejaa vyumba vya maombi vya kila aina. Watu wakuvaa kanzu nyeupe, wakuvaa kanzu ya njano, wakuvaa, yaani ukitembea hapa hivi utakuta vyumba karibia 50, karibia 30. Sasa sio makanisa, unaona, ni vyumba vya maombi tu, na wakati mwingine tena wanapingana kabisa na kiongozi mkuu wa kanisa na mchungaji wa kanisa. Ni watu tu, ni mtu tu ana karama, alafu anaanzisha kuombea wagonjwa na kinageuka kinakuwa chumba cha maombi. Na wengine anaanzisha hivyo na anageuza na anaweka na kanisa hapo hapo. Nikasema angalau basi wale ambao wanaweka kanisa. Lakini sisi tulikwambia tu ni chumba cha maombi, kazi ni kuomba na kutabiri tu. Maji ya baraka yanaletwa, maji ya baraka anapigwa mtu. Haleluya. Historia kidogo hiyo ya hapa kwetu nyumbani. Ile hivi vyumba vya maombi vipo mpaka sasa. Yaani ninavyoongea na wewe vimejaa na ni vingi sana. Lakini nilikuja kugundua kitu kimoja, unafiki ulikuwa mwingi sana. Sana tena sana. Hayo yote watu walikuwa wanayafanya, lakini unafiki wa hali ya juu. Simekwambia hapo tulikwenda kuiba miogo na tuko kwenye funga. Funga ya wiki mzima tukaenda tukaiba miogo. Kwa hiyo unafiki ni mwingi sana. Kutetana ni kwingi sana. Kutokuaminiana ni kwingi sana. Kila mmoja anashakia mwingine. Vurugu nyingi sana, lakini kuomba sana, kutabiri sana. Lakini Ukristo hakuna. Kucheza sana, lakini Ukristo hakuna. Ila tunashukuru sana kwa vyumba vya maombi, sababu vilitusaidia sana na vilitupa msimamo mkubwa sana katika Ukristo. Na mpaka sasa huwaga naenda pale, sababu mama angali, yani mama wetu wa chumba cha maombi yuko hai mpaka sasa. Yani imagine, huwezi kosa kushukuru mtu kama huyo bwana ambaye alikulea katika mazingira kama hayo. Ijalishi madhaifu nini, lakini namheshimu sana sana tena sana. Baba wa chumba cha maombi aliniona wakati mmoja ninahubiri, alikuja kunikumbatia akasema, ailangi ailangi aloveono na welewe aline ailangi aloveono wele aline tata. Akanipiga yambi, akalia akalia, akaanza nena kwa lugha, akaanza kutabiri. Yeye ndiye alinitabiri akawa kwanza nikiwa mtoto kidogo sana, ameshazeeka. Oh, glory to God. Tumetoka mbali sana rafiki zangu. Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa, tumeitwa kuwa watauwa wa Bwana. Tumeitwa kufanana na Yesu. Tumeitwa kuongea kama Yesu. Hiyo ndiyo tabia ya utauwa ndani yetu.
Jamani, niruhusuni niishie hapa, nawaza naweza nikaongea mengi sana lakini kikubwa katika yote, UTAUWA ni kuwa na tabia ya Kristo ndani yetu na tuishi kama Kristo. Unapotembea kumbuka wewe ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Kumbuka Kristo anataka watu wamuone kupitia wewe. Unapoongea kumbuka, usiongee kila neno. Wewe ni mwakilishi wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anataka watu wamuone yeye Yesu kupitia wewe. Sisi ni taa ambayo lazima tuangaze ili kwamba watu wapate kuja kwetu sisi ambao sisi ni mwanga. Sisi ni chumvi ambao lazima tuwekwe katika chakula na tukolee chakula kikolee munyu, sababu mtu akila chakula ambacho kinakolea munyu anasikia appetite ya kula. Kwa hiyo mpendwa, ni kwamba Wakristo wa leo ndio Yesu Kristo wa leo. Wakristo wa leo ndiye Mungu wa leo, ndiye Masia wa leo. Watu wanataka waone Mungu kupitia wewe. Ndio maana lazima uwe na hii tabia ya godliness, uwe na hii tabia ya godliness iwe ndani yako, uwe Mkristo, uwe Mungu, Mungu apate makao ndani yako, uonyeshe na kudhihirisha tabia za Mungu ndani yako. Utembee kama Mkristo, uongee kama Mkristo, uishi kama Mkristo, unene kama Mkristo. Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha. Ukristo sio kuongea kwingi. Ukristo sio kutabiri kwingi. Ukristo sio kucheza kwingi. Ukristo sio kujitapa kwingi, nina Roho Mtakatifu. Ukristo ni maisha. Usishinde unajitapa, tutaangalia maisha yako. Usishinde unaongea mengi, my friend, tutatazama maisha yako. Huyu jamaa anajitapa, yeye ni Mkristo, maisha yake yakoje? Ukristo ni maisha. Bwana akubariki. Amani ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Glory to God.